Taasisi za kibiashara hapa nchini hususan mabenki zimetakiwa kuchangia sekta ya elimu hususan masomo ya sayansi kwa kuelekeza nguvu katika ujenzi wa maabara kwenye sekondari za kata. Tupate taarifa kamili.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na diwani wa kata ya Msindo wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma Bwana Mohamed Bilika wakati alipokuwa akipokea msaada wa mifuko ya saruji yenye thamani ya shilingi milioni 2.5 kutoka benki ya Covenant kwa ajili ya ujenzi wa maabara kwenye shule ya sekondari Msindo.
Sekondari tunawapaomba, kwa hiyo tunaombeni sana, bado tumekwama, tunaendelea na ujenzi. Kwa hiyo taasisi zingine tupo na wilaya Namtumbo, na wilaya Namtumbo kielimu ipo nyuma sana. Kwa hiyo mnapotusaidia wananchi wale watakuwa wamepanda elimu ya kutosha.
Awali mkurugenzi mtendaji wa benki ya Covenant Sabeta Mwambenja amebainisha kwamba benki yake itaendelea kuchangia elimu hapa nchini kupitia mfuko wake maalum wa programu ya kuwasaidia vijana walioko shuleni.
Sasa sisi kama benki wadau wa shule ya sekondari ya Msindo wametuomba tena, wametushirikisha radha kwamba tuweze kushiriki katika ujenzi wa maabara.
Na ukiangalia katika yale maeneo sita ambayo nchi yetu au rais ameyatambua na kuyapa kipaumbele katika matokeo makubwa sasa, kwa kiasi kikubwa sana yanategemea sayansi na teknolojia.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.